Wamefika mapema na wako tayari kukusikiliza na wamenifahamisha tu kwamba leo wamejinoa kwa maswali mazuri ambayo yatachangamsha kikao chetu hiki na pia kuchangamsha vyombo vya habari usiku kwenye taarifa za habari na pia kesho kwenye magazeti. Kama ilivyo desturi, Mheshimiwa Rais, tuanze kukusikiliza kwanza, halafu baadaye tutatoa fursa kwa waandishi wa habari kuuliza maswali. Karibu Mheshimiwa.
Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Leo sina utangulizi kwa kweli. Leo nimejiandaa kuja kujibu maswali magumu tu, na ndio maana sikutaka kusema lolote. Najua nyie mnayo mengi, na bila shaka kwa sababu mwezi uliopita hatukukutana, miezi miwili hii lazima mtakuwa mmenimisi. Kwa hiyo na mimi niko tayari leo kujibu maswali na sina la kutanguliza, lakini niko tayari kupokea yale ambayo nyinyi mmekuja nayo. Kwa hivyo karibuni, tuanze.
Asante Mheshimiwa Rais. Kama ilivyo kawaida tutakwenda kwa maswali matatu, halafu Mheshimiwa utajibu maswali mengine matatu. Kwa hiyo leo tuna muda kidogo kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuwa na mazungumzo ya utangulizi.
Asante sana, naitwa Mtumwa Saidi. Mheshimiwa Rais, naomba univumilie kidogo kutokana na maswali niliokuwa nayo leo ya kimkakati zaidi. Swali langu la kwanza, mimi maswali yangu yote yatajikita katika mkutano wa hadhara kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo waliofanya hivi juzi hapo Nungwi. Swali langu la kwanza, chama cha ACT Wazalendo walikuomba au wamekushauri kutokana na uendeshaji wa shirika la bandari kusuasua na kuchangia vitu kupanda bei, wamekushauri uivunje bodi ya shirika la bandari pamoja na uongozi wake, wakiamini ufinyu tuliokuwa nao pale bandarini, ukiwa kuna uongozi mwingine madhubuti na ambao utaendana na kasi yako, basi hizi changamoto zitapungua. Na swala la pili, wataka uchunguzi ufanyike katika kampuni ya Dnata pale uwanja wa ndege. Wanataka kujua asilimia 25 ya fedha zinazopatikana pale zinakwenda kwa kiongozi gani au kwa nani. Wanaamini kwamba uendeshaji wa pale wa kuacha kampuni moja pekee na kuziacha kampuni nyingine za ndani kuna changamoto na inapelekea hata kampuni za ndani kukosa nafasi na Dnata peke yake ndo wanaonekana kushika kasi. Kwa hiyo wakashauri ZAECA wafanye uchunguzi, na nimeona nikufikishie wewe kwa sababu ndio kiongozi wa nchi. Na swali jingine hawa wao ACT kuhusiana na fedha za IMF, ambapo wakawaagiza wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi kupitia chama chao waende na hoja maalum pale barazani, na wamedhani kwamba pesa ambazo zimetolewa za mikopo kwa ajili ya wajasiriamali zinaonekana nyingi hazijalipwa na waliopewa wengi si walengwa na wa masuala hayo. Na swala tatu la kumalizia hilo kuhusiana na ZSSF, wamesema uendeshaji wa ZSSF unanyonya wafanyakazi, wakataja hadi chama kimoja, singependa kuitaja hapa, kwamba wao mifuko yao hawatumii ZSSF, wanatumia mfuko mwingine, lakini huku ambapo wanatumia mtu akitaka pesa yake hawezi kuipata mpaka afike miaka 60. Kwa hiyo kaomba uweke utaratibu mzuri ambao mtu anapohisi sasa anataka mafao yake aweze kupatiwa. Mheshimiwa Rais, ninashukuru kwa kunivumilia. Maswali yangu yalikuwa ni hayo. Asante.
Asante Mtumwa, kwa sababu ndio umetufungulia nikakuruhusu uulize maswali hayo, na hayakuwa matatu, yalikuwa manne. Naam.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nataka nirejee mwaka jana Disemba kabla ya kuuliza maswali yangu mawili. Jina langu Bakari Abdallah, natokea SNTV Online. Mheshimiwa, mwaka jana alisimama kaka yangu Pando kutoka Star TV. Alitoa swali na ulijibu. Kuna wale vijana ambao wanaofanya kazi ya gereji walikuwa wakifanya shughuli zao eneo la Kiembe Samaki, waliondoshwa pale kwa utaratibu kiserikali wakapelekwa Jumbi. Kilichokuwepo ni kwa Mheshimiwa Rais ulitoa maelekezo kutaka, maana ukisikia kuna kuomba na kutaka. Sasa ulitumia kwamba kutaka wakae pande zote mbili. Mheshimiwa Rais, kauli yako watu hakuijali, hawakuwa na hisia ya kusema kwamba wewe ni nani.
Mheshimiwa Rais, hivi tunavyozungumza vijana wameshatimuliwa kwa mitoto, vitu vyao, mali zao hawajui ziko wapi, hakuna ambaye wa kutetea, hakuna msaidizi. Na shughuli hii ilikuwa ikisimamiwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa Kusini. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimekuletea, nimekukumbusha hilo lifahamu. Swali langu la kwanza lifuatalo. Mheshimiwa, kuna vijana wale ambao wa magari ya mchanga ambao walikuwa zamani walikuwa hapa eneo la Koreko wakaondoshwa wakapelekwa Taveta. Changamoto ambayo iliyopo ni mbili. Eneo lile kwanza halina vyoo, wanalipa. Tunafahamu kwamba wanachangia pato, lakini kilichokuwepo biashara ile ya mchanga ni sasa na mfano wa bidhaa ya muhogo. Mchanga mawe huwezi ukaweka kwenye gari halafu ukafunika torobali, si kirahisi mteja kuridhika na ile bei. Maana yake ni kwamba wao wanachokitaka ule mchanga ushushwe, anayekuja kuona aridhike. Kuna mchanga wa kupiga plasta na kuna mchanga ambao wa kufanyia shughuli nyingine. Sasa kilichokuwepo, wao wanaambiwa ule mchanga wautie kwenye gari, kwa hiyo inapelekea hii biashara yao kuwa ni nzito, na hawa pia na wao wanachangia. Mheshimiwa Rais, swali langu la mwisho kupitia mradi huu ambao COVID-19 ndani ya jimbo la Chumbuni kuna mradi ule wa maduka eneo lile la Masumbani. Miradi mingi imefunguliwa. Wananchi wanataka kufahamu mbona huu mradi haujafunguliwa? Fedha nyingi zimetumika. Mradi huu ni wa nini na wananchi watanufaika kipi? Mimi ni hayo tu.
Asante, tumeenda huku, turudi huku tena. Huku hakuna mikono iliyonyoshwa, tuwe huku huku. Haya.
Asante. Naitwa Abdalla Pando, ni mwandishi kutoka Star TV. Nashukuru mwenzangu ameikumbushia lile swala tuliloulizia kipindi kilichopita, lakini nafikiri ameliweka sawa kwamba wale vijana tayari wameshatimliwa kule kwa nguvu, maana wameondoshwa mchana, tokeni. Lakini swala langu la pili pia nilizungumza katika mwezi ule ule wa Disemba, kuna vijana kule kaskazini ambao walisimamishwa na halmashauri, walisimamishwa kazi kule na halmashauri, na ukasema utafuatilia ili kujua uhalisia uko wapi, labda leo umefikia, kwa sababu mpaka hivi leo bado wanalalamika hawajaitwa, na watu waliochukuliwa tayari na wao washafika pale ofisini. Kwa hiyo wanataka kujua ufuatiliaji wako umefika wapi, wanategemea jibu lako. Swala jingine Mheshimiwa, katika mwaka 2020 Rais alomaliza muda wake Dr. Shein alisaini sheria ya wazee. Sasa katika ile sheria ya wazee italinda haki za wazee na mambo mengine kama hayo. Hata pia walitoa mapendekezo kule kama itarudishwa umri hadi miaka 60 basi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wazee wa miaka 60 sasa hivi wengi wao wamekuwa wamechoka, na ile sheria ilikuwa inazungumza watu waliofika miaka 70, lakini tangu kusainiwa 2020 hadi leo ile sheria bado haifanyi kazi kwa sababu haijatungiwa kanuni mpaka sasa hivi. Sasa sijui Mheshimiwa Rais hili unalitazamaje? Na swala langu la mwisho kwa leo, Mheshimiwa Rais, katika vikao vingi tulikuwa tunazungumzia migogoro ya ardhi, na ulituambia kwamba tayari umeandaa kamati ambayo itakuwa inasimamia ile migogoro. Wananchi wanauliza kamati hiyo imefikia wapi, kwa sababu nikizungumzia kuna wananchi wa kijiji cha Mgeni Haji, eneo lao Mgeni Haji Uwandani, eneo lao sasa hivi limeambiwa, limetajwa kama ni nyongeza ya Jeshi la Ulinzi na Usalama, Jeshi la Ulinzi, sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa serikali imefuatilia na ikasema kwamba hapa tutatoa maamuzi yanayofaa kwa pande zote mbili ili kuona kwamba wananchi wako salama, lakini vile vile na jeshi linapata nafasi salama. Kinachojitokeza sasa, wananchi wale wanasema wanazuiliwa kabla hata maagizo ya serikali hayajatoka, wao wanazuiliwa wasilime, nyumba wanazojenga kwa ajili ya kuishi zinabomolewa. Mimi mwenyewe shahidi, nimeenda juzi nimekuta nyumba zimeangushwa, nafikiri siku tatu tu nyuma zilizopita. Sasa wanauliza hawa maisha yao wayaweke wapi, wende wapi, walime wapi, wale nini? Hawaishi kwa raha. Labda Mheshimiwa Rais, kwa hayo nakushukuru sana.
Asante, tunashukuru. Tutoe nafasi sasa kwa Mheshimiwa Rais kujibu, halafu tuna muda tutaendelea.
Asante sana, nashukuru kwa maswali hayo. Napenda nianze na Swali la kwanza kabisa, na katika hili napenda kwanza niseme kwamba ninashukuru mikutano ya hadhara imeanza katika nchi yetu ambayo ndio jambo la kidemokrasia, na nashukuru vile vile kwamba imefanyika au inaendelea kufanyika katika hali ya amani na utulivu, na kwa kweli tunawapongeza wananchi wote kwa kushiriki katika mikutano hii bila kuvunja amani tuliyokuwa nayo. Ni bahati mbaya tu kwamba wazungumzaji sijawasikia wakihimiza amani na utulivu na mshikamano na maridhiano. Sisi Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwa hiyo ndio ajenda yetu namba moja. Lakini katika yanayozungumzwa ningependa sana ndio demokrasi. Demokrasi inataka kushauriana, wazungu wanaita constructive criticism, kueleza mambo ya kujenga, si kueleza mambo ya kuzusha au kueleza mambo yasiyokuwa na uhalisia ili kuwafanya wananchi waelewe jambo ambalo halina ukweli au kupotosha watu. Hii kidogo inasikitisha, na kwa sababu limeulizwa, basi wacha nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo. La kwanza, bandari ya Malindi. Hakuna asiyejua kwamba bandari ya Malindi ina changamoto, na changamoto za bandari ya Malindi zinasababishwa na jambo moja kuu, yako na mengine, lakini jambo moja kuu nalo ni kuwa na gati moja. Ukiwa na gati moja wakati meli ziko 10, lazima nyingine zitasubiri. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Meli inapaki pale kushushwa na kupakiwa, inachukua siku 5 mpaka siku 7 meli moja. Ina maana kama ziko 10, ile ya mwisho itaondoka pale baada ya siku 50 mpaka siku 70. Tatizo kuu namba moja la bandari ya Malindi ni hiyo. Sasa hivi tunahitaji bandari kubwa zaidi, tunahitaji bandari yenye gati nyingi zaidi, ndio maana yake, na ndio mipango ya serikali. Wote wanaojua waliozungumza siku ile, lakini hawakutaka kusema kwamba mpango wa serikali wa kuondoa sasa kujenga Mangapwani ni kwa lengo hilo. Ile gati kule Mangapwani tuna makusudio ya kuwa kilomita 1 ya gati, kilomita nzima, ili meli 3 4 zifunge kwa wakati mmoja, au hata meli inayokuja katika meli za siku hizi zile mpya wanaziita new generation, ambazo Afrika hapa hazifungi, tunataka ije ifunge Mangapwani. Kwa hivyo kuendelea kulaumu kwa kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka yote, mimi sioni kama ni sahihi. Lakini tumechukua hatua hapo hapo Malindi. Moja, tumeagiza zana mpya. Ukienda leo pale utakuta kuna zana mpya, kuna kreni mpya ndio kwanza imefungwa. Lengo ni kuongeza spidi ya ushushaji. Ukienda leo pale utakuta kuna zile mashine zinaitwa reach stackers mpya ziko pale. Lakini wakati huo huo tumeendeleza lile eneo nje pale la bwawani kwa muda ili makontena yasikae ndani. Sasa hivi tunaendeleza pale Mpigaduri ili makontena yaende Mpigaduri. Lengo na madhumuni ni kuongeza spidi ya ushushaji na upakiaji ili hayo matatizo yaondoke. Sasa matatizo hayo hayawezi kuondoka kwa siku moja, lakini jitihada zipo na zinachukuliwa, na tutajenga bandari kubwa zaidi ya Mangapwani, ndio itakuwa ufumbuzi wa kudumu. Haya tunayoyafanya Malindi ni ufumbuzi wa muda, na hatutoweza kufumbua kwa sababu hata ukishusha meli kwa siku 2 bado meli ya 10 itakaa kwa siku 20. Ndio maana yake. Kwa hivyo jitihada zinachukuliwa za kila aina kuhakikisha kwamba na sisi kama serikali tunatambua kwamba Malindi ni tatizo kubwa la kiuchumi katika nchi yetu. Tumeleta mashine, tumetengeneza bwawani pale makontena yakae, Mpigaduri kunatengenezwa, Kuna sehemu Fumba tunataka kutengeneza kwa muda ili makontena yaendelee kutolewa bandarini. Kwa hivyo juhudi zina, kwa taarifa yao tu ni kwamba bodi hii wanaoizungumzia hata mwezi haina, ndio kwanza imechaguliwa. Hii bodi mpya, unavunja bodi mpya wakati hatujawapa nafasi ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi ninachosema hapa ni kwamba sio kwamba hatutambui changamoto za Malindi, tunatambua, na kwa sababu tuko sote serikalini wanatambua jitihada tunazozifanya za kuondoa hilo tatizo, lakini ndio yale, badala kutushauri zinakuja lawama, huku wakijua kwamba wanachosema hakina uhalisia, ni kutaka kupotesha umma. Niende kwenye hili la airport Dnata. Hoja yao ni kwamba kwa nini wanapewa Dnata badala ya kubaki na kampuni za wazawa zilizokuwepo. Nataka niwajibu ifuatavyo. Kampuni zilizokuwepo pale zimekaa zaidi ya miaka 25. Nakumbuka mimi toka uongozi wa Mzee Salmin, ukaingia uongozi wa Mzee Karume, ukaingia uongozi wa Mzee Shein, kampuni iko pale. Swali, serikali ilikuwa inapata nini? Nilikwambieni katika kipindi moja katika vikao vyetu, wakati sisi awamu ya 8 tunaingia, airport ilikuwa inapata hasara. Serikali ilikuwa inatoa fedha kutoka hazina kupeleka airport kulipa mishahara hizo kampuni wanazozitaka wao. Tulikuwa sie tunatoa pesa kulipa mishahara ya airport. Mwezi uliopita Disemba, kota ya mwisho ile ya mpaka Disemba, airport yetu hii imeingiza bilioni 8.1 kwa kota hii. Average ukipiga ya bilioni 8 kwa kota 4, tunazungumzia bilioni 32. Bilioni 32 kutoka kwenye watu tuliokuwa tunawapa mishahara wajilipe. Alafu anasema zile zilikuwa bora kwa sababu za wazawa. Nimeuliza pale kwenye parking pale airport. Leo ukienda pale airport wanakusanya parking. Mwezi uliopita makusanyo ya parking kwa mwezi ule mmoja ilikuwa milioni 139, milioni 139. Wakati hizo kampuni zinaendesha parking, serikali ilikuwa inapewa milioni 2. Haya mbona hawayasemi? Lakini isitoshe, uungwana unataka udeclare interest. Kama una interest uiseme. Hao wanaowataka wao wana interest gani? Upo uhusiano kati ya hizo kampuni na viongozi, mbona hawasemi? Kwa hivyo hapa hawaitetei serikali na nchi, wanatetea interest binafsi, kwa sababu watu ambao hawaingizi chochote, hizo kampuni wanazozisema zinalipa ile ground handling, wanalipa 5%. Dnata sasa hivi analipa 12%. Nani anayetetea maslahi ya umma? Walivyokuwepo wao hao wa mwanzo walikuwa si tu wanafanya ground handling, walikuwa mpaka ile neno wanaita landing fees za ndege, wao wamepewa uwakali, wanakusanya wao. Parking wanakusanya wao. Airport Authority ZAA haipati kitu. Mbona hayo hayazungumzwi? Lakini kibaya zaidi ni kwenye hili swala ambalo wanasema kwamba tunakiuka utaratibu wa tunatengeneza monopoly. Hatutengenezi monopoly. Tunasema Terminal 3 itakuwa kampuni fulani, terminal nyingine waendelee. Wakati wao wanaendesha hii, kabla hajaja mtu, hii kampuni ya kwanza ilifika sehemu wakaambiwa kampuni lazima kuwe kuna zaidi ya kampuni moja hapa. Kilichofanyika ni nini? Hao hao walitengeneza kampuni ya pili. Hayasemwi hayo. Hao hao walitengeneza, na wanajua, si kwamba hawajui, kwa sababu wana interest humu. Kwa Kwa hivyo mimi ningependa wananchi waelewe kwamba hapa wanapotoshwa. Serikali hii ndio inaofanya yale ambayo nchi inataka. 32 billion kwa mwezi, kwa kota, kwa mwaka. 8 billion kwa kota iliyopita against hasara iliyokuwepo. Hayazungumzwi hayo, yanazungumzwa tu kwamba tunatengeneza mtu. Likaja hili swala la kwamba 35% na sio 25, 35% ya nani? Iko sheria inayosema kampuni zinazofanya ground handling katika nchi hawawezi kuwa na 100% zikiwa za nje, lazima kuwe kuna kampuni ya ndani yenye 35% minimum. Hili jambo si siri. Hii kampuni imeandikishwa, hii yenye 35% iko wazi. Nendeni waandishi wa habari, kaulizeni hii kampuni ya nani, mtapewa, ina document full. Lakini si wajibu wa serikali kuitaka kampuni ya nje kwamba lazima mfanye kazi na fulani. Sio kazi yetu. Tunapowapa Dnata, nani watashirikiana naye wa ndani ni jukumu lao wao. Huwezi kuambia fanya kazi na huyu, hiyo pia haitokuwa sawa, hiyo ni interest. Wametafuta wao wenyewe waliyemtaka, wameingia naye mkataba, wamewapa 35% kwa makubaliano waliokubaliana. Serikali haina haja ya kuingia huko, mradi tu tumethibitisha kwamba 35% ya watu wa ndani basi. Na nani huyo? Iko wazi, haifichwi ile. Nyi waandishi wa habari, nendeni mkaulize 35% ya nani, shareholders ni nani, mtajua. Mie sina haja hata kujua kwa sababu hainihusu. Kinachonihusu ni kwamba Dnata imepata 65% na wametafuta mtu wa kuingia naye kwa 35% kama utaratibu unavyotaka. Hayo ndio ya kueleza, si kupotosha umma. Leo airport yetu ya Zanzibar katika nchi hii ya Tanzania yote ndio yenye kupokea ndege nyingi kuliko zote. Tumevunja rekodi zote za miaka iliyopita. Zanzibar number 1, imeipita Dar es Salaam, imeipita Kilimanjaro. Mapato kota moja bilioni 8. Hayo hayakuwepo ndugu zangu, kulikuwa kuna hasara. Mishahara tulikuwa tunatoa hazina kuwalipa Airport Authority. Mbona hawasemi? Nimeona hili niliseme kwa sababu watu wanadanganywa. Mimi napenda kuwa criticize, lakini kwa kujenga. Sio tu watu watengeneze uongo kupotosha. Hatuwezi kukubali. Tuje kwenye ZSSF. Wanasema ZSSF inatumia pesa vibaya kuwekeza kwenye vitu ambavyo havina tija na kwamba watapata hasara, fedha hizi ni za watu waloweka. Nani katika watu waliostaafu kakosa pesa zake? Nataka niwaambie hawa watu walikuwa wanazungumza haya maneno ni wasomi, wanajua. Nendeni nchi yoyote duniani, mfano mzuri ni Malaysia, Indonesia, kule Far East kule. Miradi yote mikubwa yote ya nchi zile imejengwa na Social Security Funds. Wanawekeza katika kujenga nchi, lakini wanawekeza katika kuhakikisha kwamba miradi yao wanaoijenga ina tija, inalipa. ZSSF wamefika kusema kwamba inafanya miradi ya CCM upi? Maana ukisema jambo njoo na hoja na ushahidi. Mimi nataka mtu mmoja tu, hata nyinyi waandishi wasaidieni, mnaambie mradi upi wa ZSSF ni wa CCM upi? Wasikae watu kwenye majukwaa wakasema vitu ambavyo havipo. ZSSF wanajenga masoko na tumewataka wajenge masoko kwa sababu yanalipa, yatawalipa yale masoko na wananchi watapata sehemu nzuri ya kufanyia kazi. ZSSF wanajenga vituo vya mabasi, ZSSF wanajenga majengo ya biashara kama hilo la nini hapo Michenzani Mall. Tunaijenga nchi na wakati huo huo kuna tija wanapata. Zipo katika jengo la Michenzani Mall lile la ofisi pale, kuna maofisi chungu nzima ya serikali tunawalipa, sio bure. Kwa hivyo haipotei pesa.
ya mtu ya wafanyakazi, hata sio kweli hata siku moja. Waje waniambie ZSSF kama imefilisika. Wana pesa za kutosha, wanatakiwa kuwekeza, wanawekeza na wanapata malipo kutokana na uwekezaji wao, na pensheni zote zinalipwa. Nani kakosa? Kwa hiyo wasizungumze vitu ambavyo havina uhalisia. Miradi ya wajasiriamali. Wanasema miradi ya wajasiriamali, wabunge, wawakilishi wao wakahoji serikali imetumika vibaya, wamepewa watu wa CCM. Najua ukisimama mbele ya watu ukasema jambo uwe na ushahidi. Mimi ninavyojua tumeweka fedha bilioni 31 CRDB katika fedha zile kukopesha watu. Kuna baadhi zimekwenda kwenye wajasiriamali wadogo wadogo kama bilioni 16 wamepewa vikundi mbalimbali. Ushahidi wa kwamba hivyo vikundi ni CCM mimi sina. Wao watuambie kama wanao. Watu wote wamepata fedha kwa mujibu wa miradi waliopeleka pale yenye kustahili kupewa. Na zilizobaki tumewapa watu maboti, wavuvi, tumewapa watu maboti, watu wa mwani, tumewapa watu vitu kadha wa kadha kwa ajili ya kuendesha maisha yao. CCM imetoka wapi? Hakuna ukweli katika maneno yale. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nataka nikwambieni, nimesikiliza vizuri maneno yaliyosemwa katika mkutano ule wa hadhara. Lengo lake ilikuwa ni kupotosha umma juu ya ukweli. Na mimi mmoja nataka niwaambie wazi kabisa, mimi ni mmoja ambaye kama nilivyosema siku za nyuma, sio kwamba watu wakae wanisifie, msinisifie. Lakini ukinilaumu nilaumu kwa kitu cha kujenga. Usitengeneze maneno ya uongo ukataka kuwapotosha watu. Nataka nirudie. Malindi tumefanya kila juhudi ya kuiboresha na kesho kutwa tutaanza ujenzi wa Mangapwani. Poti ya kisasa, poti kubwa, ina kila kitu. Airport tumeleta kampuni inayojulikana kimataifa, Dnata, ndio kampuni ya Dubai pale. Kuna airport kubwa kuliko Dubai. Ndio hawa wako Zanzibar sasa. Wanatupa 12% ya makusanyo yao against 5% iliyokuwa ya siku za nyuma. Tunapata faida kubwa sasa hivi against hasara ya kulipa sisi mishahara. Hayo yasemwe. Lakini watu wanaotetea kampuni za wazawa za zamani zilizokuwepo watangaze vile vile maslahi yao katika kampuni hizo. Maana wanatetea kampuni, hawatetei wananchi. Twende kwenye jengine sasa. Watu waliopelekwa garage, watu wa garage waliopelekwa Jumbi sasa hivi wamehamishwa. Nilisema hivi, naomba nirudie nilichosema. Nilisema swali linaloletwa hapa linahitaji pande mbili za hadithi. Katika nafasi zetu sisi usisikilize upande mmoja, utakosea. Mara zote sikiliza huku, halafu usikilize na upande wa pili. Nikawataka Wizara ya Ardhi, kasikilizeni pande zote. Wa kwanza yule mwenye ardhi mtu binafsi, na hawa wa pili wa gereji waliopelekwa pale, nani aliyepata hati mwanzo? Kwa kawaida kwenye masuala haya kadhia za ardhi hizi, aliyepata hati mwanzo ndo mwenye haki. Kasikilizeni mnipe taarifa. Walivyokwenda wakaambiwa kuna kesi mahakamani. Kwa kawaida katika utawala bora, jambo likishafika mahakamani serikali inatulia mpaka kesi ishe. Taarifa nilizokuwa nazo ni kesi ndo kwanza imekwisha, hata hukumu sijaiona bado. Nini kilichotokea kule ndio ninaambiwa sasa kwamba kuna watu wamehamishwa. Je, ni kwa sababu ya hukumu iliyotokea au ni makosa yaliyofanywa na watendaji? Nitakwenda kuthibitisha hilo. Lakini wasiwe na wasiwasi, aliyehamishwa kama anayo haki, haki yake ataipata. Huo ndio utawala bora jamani. Unataka usikilize pande zote, na unataka kama jambo liko mahakamani usiliingilie mpaka mahakama imalize.
Kuhusu magari ya mchanga, nadhani haya mengine jamani, haya mengine yapelekwe katika ngazi husika. Na kuhusu maduka ya COVID-19 kwamba hayajafunguliwa, hata hili nalo tutaliangalia ni kwa nini haja. Mimi najua kuna sehemu moja hapa ya wajasiriamali iko Mombasa hapo imeshakamilika, lakini haijafunguliwa. Kwa nini imekamilika? Ukipita pale unaiona maduka yale. Hayo tutauliza halmashauri husika. Nadhani sitokuwa na majibu mazuri kwa maswala kama haya. Mimi hebu nipeni yale ya kinchi kidogo, yale ya kisera. Haya tutawauliza wahusika, kwa nini kitu kishamalizika hakijafunguliwa, na lengo ilikuwa kuwapa wajasiriamali sehemu nzuri za kufanyia kazi. Kuhusu kusimamishwa kazi watu wa halmashauri kule, kwamba hili limefikiwa wapi, tutakupeni taarifa rasmi, kwa sababu hii kadhia ya watu wa halmashauri iko sehemu nyingi, sio huko ulikosema tu. Kuna watu wengi na wengine walikuwa wa mkataba na wengine walikuwa hivi. Nilitaka hili swala lifanyiwe kazi ya kina ili tutoe taarifa rasmi tuelewe hasa tatizo ni nini na limeshughulikiwa vipi. Sheria ya wazee kwamba haifanyi kazi kwa sababu hakuna kanuni. Mimi ninavyofahamu sheria ya wazee inafanya kazi, inawezekana ikawa kanuni bado, lakini inafanya kazi. Wazee si ndio wao wa miaka 70 wanalipwa kwa sababu ya sheria hii. Na kama hoja ni kwamba ipunguzwe miaka iwe 60, hilo ni jambo linazungumzika, na mimi nishazungumza na wazee nikaambia nimekusikieni kilio chenu. Wako wanaotaka umri upungue, wako wanaotaka kiwango kiongezeke. Yote hayo yanategemea na uwezo wa serikali. Kaambia tulieni wazee wangu, pakitokea nafasi ya serikali kuongeza kiwango mnachopata tutaongeza, na pakitokea nafasi ya kupunguza umri, kwa sababu ukipunguza umri maana yake watakuwa wengi zaidi, tutaangalia uwezo wa serikali. Kwa hiyo sio kwamba sheria haifanyi kazi, lakini tutazifuatilia kanuni ili na zenyewe ziweze kuandikwa na kuweza kutumika. Migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi tulisema, na kuna kamati mbili, si moja. Kuna kamati ambayo maalumu inashughulikia na migogoro ya jeshi na kamati nyingine ambayo tulitaka kuiunda kwa ajili ya migogoro ya kawaida. Hii ya kamati ya pili hii sijaiunda bado. Niliwapa nafasi Wizara ya Ardhi washughulikie yale ambayo, halafu tuone kama kuna sababu, maana makamati haya kila yakizidi sio maana yake tija. Uunde kamati yenye tija. Nikataka kuona Wizara ya Ardhi kwa mabadiliko tuliyofanya watafikia wapi. Kamati za migogoro ya jeshi ishafanyika, imekamilisha kazi yake, wametoa ripoti. Kilichobaki ni pande mbili kukaa kukubaliana. Lakini nataka muelewe kwamba vyote vitu viwili hivi ni muhimu. Asitokee mtu akadhani kwamba uwepo wa jeshi si muhimu. Ulinzi wa nchi ni jambo muhimu sana. Lakini kuna watu wanadhani wale wanajeshi walichukua maeneo makubwa bure, hawayatumii. Si kweli. Pale kuna silaha ambao ukikaa karibu utaweza kupata madhara, yalitokea na tumeyaona. Kuna watu pale wanafanya range, wanapiga shabaha, mkiwa karibu mnaweza mkaathirika, na yameshatokea. Kwa hivyo watu wasije wakadhani hawa wanajeshi bwana wana maeneo makubwa hata hayatumii mapori matupu, yana kazi maalumu yale. Kwa hivyo watu wakielewa hayo, tukiwaelimisha na lakini vile vile kwa upande wa pili, watu kuishi maisha yao ni muhimu, watalima wapi, watajenga wapi ni muhimu. Kwa hiyo kwa sababu ripoti imeshatolewa, tutakaa pande mbili tuone njia bora zaidi ya kufanya pande zote mbili ziweze kupata maslahi ya ardhi.